Vingi sana. Ni vingi sana kwa sababu bila Roho Mtakatifu utatafuta kila mbwembwe. Ndio maana utasikia kuna matangazo mengi. Utasikia tangazo ile wiki hii, wiki ya ufunuo, wiki ijayo utakwambia ya kuvikwa mavazi, wiki nyingine si Jumapili. Hii yote ni kukosa Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu akiwapo, haya mengine yote hayataabikiwi. Yaani tabu inaondoka, tabu inaondoka. Na hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kabla sijaingia kwenye maandiko, hata kwenye maisha yetu ya kawaida, biashara, kazi, mahusiano and everything, hata kwenye ndoa. Problem ambayo ime cause yote, I mean, chanzo cha matatizo yote haya ni watu kukosa Roho Mtakatifu. Juzi nilikuwa nimealikwa Dar es Salaam last week. Nikafundisha, nilikuwa na marriage workshop pale Dar es Salaam. Nimeondoka pale Hamisi, wale jamaa wamenikatia tiketi ya ndege kabisa. Nimekwenda, wameandaa semina nzuri kabisa ya couples. Kwa hiyo nimefika, nimefundisha kuanzia saa 4 mpaka saa 12 jioni. Tulikuwa tumeenda na mke wangu, okay, nienda na mtoto wangu na baadhi ya watoto wetu tulienda nao pale. So katika maswali niliyokutana nao baada ya kufundisha, watu wakawa wamefurahi sana na wamepokea. Mwingine akasimama akasema, ndugu mwalimu wetu, nakushukuru kwa ualimu huu. Mimi huwa sisifi, akasema mbele ya mchungaji wake na askofu wake, mimi huwa sisifii mtu. Mimi huwa sisifii mtu kabisa. Nikikusifia ujue umepitiliza viwango. Kwa hiyo kwake isikiwe ni kama mimi nimepitiliza nini? Viwango vya kwake, lakini vya kwake. Akasema, si je, wale ambao wengine wameokoka. Akazungumzia waliookoka ambao wana mgogoro wa ndoa, wana migogoro ya ndoa. Wote mume mke wote wameokoka, lakini wana mgogoro, wengine wamefikia pa kuachana, wengine wameshaachana, wengine hali mbaya, wengine ndio hivyo. Tunawasaidiaje na hii elimu ya ndoa ili waweze kurejea kwenye misingi sasa ya ndoa yao, waendelee na maisha? Mimi nikamjibu nikamwambia, ukweli ni kwamba hizi yote ni ziada. Hata hii marriage workshop na mafundisho yote haya ni ziada. Cha msingi huwa watu wamemkosa Mungu kwenye maisha yao. Cha msingi huwa watu wamemkosa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Unakosa Roho Mtakatifu, umemkosa Mungu. And you have nothing. Mbwembwe na tambo zingine zote ni bure kabisa. Let me tell you one thing. Ndio maana ni ujinga mkubwa kujivunia dhehebu. Ndio maana ni kitu cha hovyo kujivunia dhehebu, kujivunia si vitu gani, vitu gani. No, no. Ni Biblia inasema kabisa, wazi kabisa, kama una kitu cha kujivunia, basi jivunie utawala wa Roho Mtakatifu ndani yako. Jivunie utauwa. Haleluya. Nasema haleluya. So tunahitaji Roho Mtakatifu kama kanisa. Na kwa kusema haya, nataka niwaambie kwamba hatuwezi kumove a step ya mafanikio bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu tunachokihitaji kuliko kingine chochote ndani ya maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Na kama kuna fundisho linatakiwa tulipe uzito kupita kawaida. Katika mafundisho mengi ambayo tumejifunza, nimekuwa nikidokoa dokoa mara kadhaa juu ya Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikidokoa kama mara kadhaa. Lakini this is per se about him. Hallelujah. Nasema hallelujah. Naelewa ninachokisema hapa. Sasa tuangalie mambo machache hapa. Leo tutaangalia mambo machache. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kukuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Ndani ya nini nimesema? Narudia, ndani ya nini? Ya kanisa. Ambalo ni mimi na wewe. Sawa sawa. Yesu baada ya kukaa hapa duniani, najaribu kuonyesha umuhimu wake sasa. Yesu baada ya kuwa hapa duniani kwa zaidi ya miaka 3 akitengeneza mpango wa wokovu kwa mwanadamu, wakati amekamilisha ile kazi ya kwake yeye, wakati amemaliza pati yake kama mwanadamu, kama Yesu mwanadamu alivyomaliza sehemu yake, akajikuta kuna vitu hawezi kufanya. Akajikuta sasa lazima afike mahala aje mwingine wa aina tofauti ambaye anaweza kukamilisha hiyo kazi, sababu yeye asingekamilisha zaidi ya hapo. Kwa sehemu yake alimaliza 100% na asingeweza kwenda beyond that. Naelewa ninachokisema hapa? Follow me very carefully, nifuate vizuri sana. Na ukiona ni kuna kitu hujaelewa, uliza, nyosha mkono, utauliza, tutaendelea. Sawa sawa? Thank you. Sasa Yesu akamaliza, alipomaliza kazi ile, akawaambia wanafunzi wake, akaambia kwa kweli nilipofika sasa hivi tunahitaji zaidi ya hapa, na anayeweza kufanya zaidi ya hapa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inanipasa mimi kuondoka ili niende. Kuna maneno aliyasema kitu. Kwanza tusome Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hapa uone kitu gani kabla hajaondoka.
Hapo kuna vitu tuviangalie kidogo. Changamka. Fundi mitambo nishaisema hii. Mwache tu. Huyo ndo tuta draw attention. Nyie mwacheni. Hallelujah. Namba 1. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Sawa sawa? Anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua. Sio, umenielewa hapo? Twende mbele, anasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Na hapo nataka nikukumbushe, Yesu baada ya kufufuka alikaa siku 40 tu akapaa. Sawa sawa? Alikaa duniani siku ngapi? 40 tu akapaa. Tuendelee, mstari unaofuata. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Yesu anawaambia maneno hayo. So ngojeni ahadi ya Baba ambayo mmesikia habari zake kwangu, msitoke ndani. Tuendelee mstari wa ngapi huo? Wa 5. Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Angalia kitu hicho. Anasema, anazungumzia habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwamba Yohana mmemwona akibatiza kwa maji na mmeniona hata mimi amenibatiza, lakini baada ya siku chache mimi naondoka, baada ya siku chache Baba atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa akizungumzia habari ya ubatizo, ni ile hali ya kuzamishwa ndani ya Roho Mtakatifu, ni ile hali ya kuloweshwa ndani ya Roho Mtakatifu. Sio kitu chepe chepe hivi, sio kitu cha kugusa hivi, ni kitu kuzamishwa, kuzamishwa, deeply immersed. Hallelujah. Twende mbele kidogo. Anasema basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akili yao bado haijaongoka, haijafanywa upya. Bado wanafikiria kwamba alikuja kwenye utawala amechukua, sasa anarudishia. No, twende mbele uone anachowaambia. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Sawa sawa? Twende mbele kidogo. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Subiri hapo, msitoe hiyo. Nafikiri hili andiko tunalifahamu mara nyingi sana, si ndio? Hili ndio andiko common kuhusu Roho Mtakatifu, lakini ngoja nirudie kusoma uone. Lakini mtapokea nini? Nguvu. Mtapokea nguvu, which is very important. Mtapokea nguvu ambayo ni muhimu mno hili swala. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hajasema mtapokea nguvu mkiomba. Hajataja jambo jingine lolote. Wakati Yesu anataka kuondoka, hakusema maneno mengi, alizungumza vitu muhimu tu. Alisisitiza mambo muhimu, na moja ya jambo alilosisitiza sana ni ujio wa Roho Mtakatifu na kuandaa, kuwafanya kuwa tayari kumpokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata wewe ulioko hapa, be ready for that. Lazima uandae moyo wako kwamba ni season yako sasa hivi, kwamba Roho Mtakatifu ajae ndani yako, ubatizwe ndani ya Roho Mtakatifu ili ufike kwenye level ambayo Mungu alikusudia. Mara nyingi nimewasomea andiko fulani hapo kutoka kwenye Waefeso, mnakumbuka? Waefeso sura 4:13-15. Hili andiko nimekuwa nikirudia, kama kuna mtu makini amesha atakuwa amenigundua kuna kitu nimekuwa nikisisitiza pale. Na nina malengo, sifanyi vile kwa bahati mbaya, haitokei tu. Huwa nimekusudia kufanya vile. Na anapozungumzia habari ya kufika kwenye cheo cha kimo cha kicho cha Kristo, hakiji kwa sababu unaomba, hakiji kwa sababu una jambo lolote, kinakuja kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. He's the only person anaweza kubuild up kufika kwenye level hiyo, and nothing else. No kind of prayer, no kind of anything that can build you up, bali ni huyu hapa. Ndio maana anasema lakini mtapokea nini? Sema power. Sema nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa angalia hii nguvu anayosema ni inner spiritual power.
Ni nguvu ya ndani ya kiroho. Hazungumzii nguvu nyingine yoyote, ni nguvu ya kiroho. Mtu anakuwa na nguvu ya kiroho akiwa na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ana energize roho yake kuwa na nguvu, na sio kitu kingine chochote. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana narudia kusisitiza, hakuna kitu muhimu kwa mtu ambaye ameamua kuishi maisha ya Ukristo kama Roho Mtakatifu ndani ya huyu mtu. Hakuna kitu muhimu zaidi ya hiyo. Hakipo kingine. Yeye anaweza kufanya uwe chochote, chochote ambacho wanadamu wanashangaa. Yeye anaweza kufanya uwe. Anytime, anytime. Anaweza kufanya uwe chochote ambacho wanadamu wanaweza wakashangaa for life. Naeleweka hapa? Naeleweka? Alright, twende mbele kidogo. Leo sitakuwa na uchambuzi mwingi wa maandiko, nitakuwa naenda straight. Sawa sawa. Nitakuwa nadokeza kidogo lakini naenda straight. Nikianza kuchambua tutafika mbali. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazamana, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Umesikia maneno hayo? Umesikia maneno haya? Kwa hiyo hapo ni pale amesimama anaagana nao, ndio akazungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Na akasema, alafu akasemaje? Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe kama hii shati yangu. Na leo nimevaa nyeupe makusudi. Haleluya. Wakasemaje wenye shati nyeupe hao? Nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake, mlivyomuona akienda zake wapi? Mbinguni. Mstari wa ngapi huo? Wa 11. Kwa hiyo Yesu, angalia maneno yote tumesema hapo, anayasema tayari na anaondoka. Lakini mkazo katika mazungumzo yake yote, Roho Mtakatifu. Sawa sawa? Na ndio maana akamwambia wasitoke mpaka atakapokuja huyo nani? Atakapokuja nani? Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sasa kabla huyu Yesu hajaondoka, baada ya kusema haya maneno yote, kabla hajaondoka, aliwapa ahadi maalum na ya ajabu sana wanafunzi wake. Hii ndio ahadi aliyoitoa, maalum na ya ajabu sana, ambayo kanisa tunapaswa kuwa makini sana na hivi vitu vya mwisho ambavyo Yesu aliviachia. Very important. These are the most important things we should follow. Sawa sawa. Sawa sawa. Fungua Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 18. 17 18. Yohana sura ya 14 haraka tayari. Haya, anasema na mstari wa 17 mpaka 18. Anasema nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Na watch, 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 watch. Angalia. Angalia. Hii ndio ahadi aliyoitoa. Anasema nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine. Angalia hilo neno. Najizuia kuchambua lakini uchambuzi unakuja tu. Haleluya. Awape msaidizi mwingine. Ukienda kwenye tafasiri ya hili andiko, ukaresearch hili andiko, hii mwingine na maana mwingine wa aina ya mimi. Unanielewa? Mwingine wa aina ya mimi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akiwepo hapo na wanafunzi wake, alikuwa msaada wao kila kitu. Yeye ndiye alikuwa msaada wa kila kitu. Kila jambo anasimama kifua mbele na wao wanakuwa comfortable, wanakuwa safe kwa sababu Yesu yuko pamoja nao. Sasa anaondoka. Sasa huyu Yesu anaondoka. Huyu ambaye amekuwa msaada wetu, huyu ambaye amekuwa ngao yetu, anaondoka. Tunakwenda kwa yeye, anawaambia mimi nimeshamuomba Baba, atawapa msaidizi mwingine wa aina ya mimi. Huyu atakaa na nyie milele. Kwa hiyo maana kazi aliyokuwa anaifanya Yesu, Roho Mtakatifu anakuja kuiendeleza, anakuifanya. Sawa sawa? Sawa sawa. Japo anakuja katika maumbo tofauti. Hakuja kwenye umbo alilokuwa nalo Yesu, no, ni tofauti. Lakini anakuja kufanya the same work. Sawa sawa? Na mstari wa 17 anasemaje? Ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu hauwezi kumpokea.
Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, nanyi atakuwa ndani yenu. Naye atakuwa ndani yenu. You see the difference sasa? Yesu hajawahi kukaa ndani ya mtu by that time. Sasa anasema naye atakuja ndani yenu. Sasa huyu anakuja kwa namna nyingine kabisa. Kwa namna nyingine, aina yangu, lakini anakuja kukaa ndani yenu. Ule msaada niliokuwa nawapa, ule ualimu, kila kitu na maongozi, anakuja kuyafanya yeye, lakini yeye atakaa wapi ndani? Come on, talk to me now. Atakaa wapi? Ndani yetu. Twende mstari wa 18. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Controversial. Controversial. Eh? Mmenielewa? Controversial. Anasema, hebu rudi mstari wa nyuma pale. Uchambuzi na ukataa lakini unakuja tu. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwanza sasa hivi ukienda hata kumlevi yote pale, ukamwambia pokea Roho Mtakatifu, mimi ninaye. Roho Mtakatifu ninaye. Kwa sababu anatamkwa mpaka kwenye dini yake. Kwa anasema mimi ninaye. Acha tu hiyo. Ukimwambia Yesu anasema amejaa na amenisaidia. Hata jambazi anasema Yesu amenisaidia hata kuiba jana. Yaani sikukamatwa, unafikiri kama sio Yesu nisingekamatwa? Ndivyo wanavyochukulia wao. Hawamaanishi kitu tunachomaanisha sisi. Sasa angalia, anasema kwa kuwa hamuoni wala hawamuoni wala fanya nini? Hawamtambui, bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu. Sasa angalia maneno ya Yesu Kristo. Anazungumza kama vile anamtambulisha mtu mwingine kwa kanisa. Kwa wale nao wanajua Roho Mtakatifu anakuja na mwingine. Lakini mstari unaofuata anakuwa yeye tena. Si ndio maana nikasema controversial. Si ndio? Hebu nikasema, anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Naja kwenu. Anyway, ukweli ni kwamba kabla sijaenda mbali nikutoe tu nani tongo tongo, ni kwamba huyu tunayemuita Roho Mtakatifu is the same aliyekwenda akaja katika roho. Kwa sababu Yesu hakuja katika roho, alikuja katika mwili. Sasa huyu anakuja katika roho, lakini hiyo tuiache, twende. Italeta shida sana kwa walokole hiyo, twende. Najua tatizo, mtaacha mafundisho yote mtakimbia kufafanuliwa hii watu, na hii italeta changamoto kubwa, najua huwezi kuifikisha mwisho kwa sababu huna maandiko ya kutosha. Amen. Nasema amen. Kwa ni kama Yesu amekwenda amefanya nini? Amerejea. Ndio maana leo mtu akikuuliza Yesu anakaa wapi, unasema anakaa ndani yangu. Roho Mtakatifu anakaa wapi? Anakaa ndani yangu. Mungu anakaa wapi? Anakaa ndani yangu. Sasa tunapozungumzia Roho Mtakatifu lazima muelewe wapendwa. Lazima muelewe kwamba ni Mungu na nafsi zake tatu. Sawa sawa. Kwamba Mungu aliamua yeye mwenyewe ajidhihirishe kwa kwetu waamini kama Mungu Baba. Tunamuita Baba Baba, alafu akaja kama mwana, Yesu Kristo akaja akajitambulisha kama mwana, and then akaja akajitambulisha kama Roho. Sawa sawa. Kama Roho Mtakatifu, sawa sawa na mimi hapa nikisimama, nina roho, nina nafsi, nina mwili unaoonekana. Sawa sawa? Lakini mimi mtu mmoja, huwezi kunitenga. Kwa hiyo mtu mwingine akisema kuna Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, Yesu ni Mungu na Mungu Baba ni Mungu, anasema kwa hiyo kuna Mungu watatu. Kwa hiyo wewe mwenyewe Mungu wewe tatu. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelea haya? Yanakuelea? Sasa mmeshaona hapo. Hiyo ndio ahadi ambayo aliwaambia wanafunzi wake kwamba mkikaa mnapokea hii ahadi. Na tuende mstari Yohana 16 mstari wa 7 na wa 5 hadi wa 7. Yohana 16 mstari wa 5 hadi wa 7. Najaribu kulay foundation ambayo nafikiri itatusaidia huko mbele. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi. Si ndio? Unakwenda wapi? Hakuna mmoja wenu. Mstari unaofuata anasemaje? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa moyoni mwenu. Kwa sababu amewaambia anaondoka. No one is happy. No one is happy. Bila kujua kwamba ndio furaha yao inakuja kukamilika sasa. Akija Roho Mtakatifu. Na anawaambia ila kwa alafu anasemaje? Anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa ili aje huyo na hili zoezi la wokovu likamilike ndani yenu, huyu msaidizi hawezi kuja, lazima mimi nifanye nini kwanza? Niondoke. Nikishaondoka ndo nafanya nini? Anakuja. Kwa ni vizuri mkafurahi tu, kwa sababu kinakuja kitu bora kuliko hiki. Hali inakuwa nzuri zaidi ya hii.
Sawa sawa wapendwa. Kwa huyu Roho Mtakatifu ni muweza wa yote. Si mmenielewa jamani? Naeleweka? Kwa Yesu hakutuacha yatima. Hatuko yatima. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kukaa akasema unajua wale wanafunzi wa Yesu walifollow, walikuwa na Yesu hapa. Sasa angalia difference. Wale wakati huo walikuwa na Yesu wapi? Hapa. Si ndio? Tunaweza kusema walikuwa naye hapa. Sasa hivi hayuko hapa. Yuko ndani yangu. Yuko ndani yetu. Sisi we are far better kuliko walipokuwa hapa. Hata wao wenyewe walianza, walikuwa bora zaidi aliporudi tena na akakaa ndani yao. Ndio maana kabla sijaendelea hapa mbele nikushtue kitu kimoja. Huyu Petro na wanafunzi wenzake kabla Yesu hajaondoka walikuwa hawawezi kutamka kufungua kinywa hivyo wakatamkia watu juu ya jambo lolote kuhusu Yesu la kuokoka. Walikuwa hawawezi kwa sababu walikuwa wanaogopa Wayahudi. Na Wayahudi wangeweza kuwaua, walikuwa hawataki habari ya injili ya Yesu hiyo. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa hicho kitu. Lakini siku alipokuja Roho Mtakatifu kilikuwa kimbunga. Ujasiri ulikuwa tofauti. Kila kitu kilikuwa tofauti. Kwa sababu gani? Yuko ndani. Na akishaingia ndani unakuwa yule alivyo yeye. Si mnanielewa ninachosema hapa? Akishaingia ndani yako unakuwa kile alicho yeye. Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine tukikaa hivi unaiona hasara ya maisha kabisa, sio? Kuna vitu unaona hasara, pale nitapata hasara hii. Unaona kabisa hasara. Pale nitapata hii, pale nitapata hasara. Hii pale nitapata hasara. Like, akiingia Roho Mtakatifu hautahesabu hasara. Hautakumbuka kuna hasara. Let me tell you, ngoja niwape ushuhuda mfupi. Mimi niliacha kazi serikalini. Niliacha ghafla sana. Nafikiri niliacha saa 5:30 asubuhi. Na nikaondoka kwenda nyumbani. Mke wangu alitoka kazini alinikuta nyumbani. Na nikamwambia nimeacha kazi. Binti, unaweza kuhama hapo, unapata shida. You can move. Why don't you move? Pale kuna shida. Kuna shida gani Paul? Huh? Jihudumie. Kesho mtafute ujanja hapa jamani. Sawa jamani? Sasa nilipoacha kazi serikalini nikarudi nyumbani nikakaa. Nilikaa nyumbani for some time. Mke wangu akaja kuniuliza sasa utafanya nini? Nikasema kile cha kufanya hakiwezi kukosekana. Nipe muda. Nilikuwa tu natoka kidogo naenda mjini, napanga mipango yangu narudi nyumbani. Napanga panga mipango, mwisho ikatiki. Ilipotiki nikaanza kupaparika mjini. Ni Roho Mtakatifu aliyeniwezesha mimi kuanza biashara. Mimi huyu. Ni Roho Mtakatifu aliyenipa mtaji. Kwa sababu niliwapa ushuhuda siku moja. Mara kadhaa hapo niliwapa ushuhuda. Mimi nilisajili ka kampuni kangu ka kusupply vitu kwenye maofisi na nini na nini, vitu kama hivyo. Hasa ofisi za serikali, mawizara na nini. Na kuna watu nimesoma nao walikuwa kule kwenye mawizara. Naenda wananipa kazi za kusupply labda stationery fulani, labda vitu gani mikorokoro hivyo. Sasa fikiria nikapata mahala kwamba ninatakiwa ni supply mali, lakini ule mzigo ambao natakiwa nipeleke nivyoenda kupigiwa hesabu unanikosti milioni 4. Lakini mimi sina 100,000, sina hela. Na mimi nataka kufanya biashara, sina hela. Na nataka nipambanike mjini hapo. Kwa nini nimeamua kuacha kazi? Niliacha kazi, nikupa sasa reason kwa nini niliacha kazi. Sijawahi kukwambia. Niliwahi kukaa chini nikafikiria. Nikafikiria tu, Wahindi nani na waajiri? Hao Waarabu wana hela humu, nani na waajiri? Kwa nini ajira ni Waswahili? Alafu Waswahili wote ndio maskini na ajira zao. Na wale vijana wa Kiarabu na wale vijana wa Kihindi ndio wenye hela. Alafu nikaangalia vijana wafanya biashara mjini Dar es Salaam, wale rika langu na wengine tumesoma nao, wanaopambana mle mjini, wanatembea paka kiatu kinaenda hivi, ndio wana hela. Mimi nimekaa hapa nasubiri mwisho wa mwezi, nasubiri we. Yaani mshahara unapaka unakopa kwenye kibanda cha mangi. Na tulikuwa tunakopa, yes. Mimi na mke wangu tulikuwa tunakopa jirani pale. Kuna kijana mmoja alikuwa na kibanda chake, tunakopa mwisho wa mwezi, tunamrundikia hela kwa mpigo mpaka mwenyewe anajisikia raha. Nyie mnabaki empty, mnaanza moja kukopa, mwezi unaenda. Sasa nikafikiria hili jambo. Nikamwomba Mungu, kwa nini mimi nisiwe tajiri? Kwa nawezaje mimi? Kwa nini niajiriwe? Na kwa taarifa yako, najua mpo mlioajiriwa hapa. Ngoja niwaambie, hakuna mshahara, hakuna mwanadamu duniani aliyewahi kutajirika kwa mshahara. Na hatatokea. Kwa mshahara haitatokea. Mshahara ni kitu cha kusaidia kula na kusukuma na kulipa bills fulani hapo.
Ni hand to mouth, si ndio? Kamata, tumbukiza kwa tumbo, maisha yaende. Ndio maana mshahara. Ndio maana mshahara una kitu kama laana. Hata mtu akiwa waziri mkuu anaiba. Hata mtu akiwa rais anaiba. Kwani hamjasikia marais wanaiba huko? Hamjasikia marais wanaiba? Hata wengine tunawajua, hata nchi jirani jirani hapa marais wameiba, tunawajua. Kuna rais wa nchi moja hapa jirani hapa ni billionaire in dollars. Billionaire in dollars, anachota mali yetu ya wananchi. Sasa hivi sio rais, ametoka kwenye urais. Lakini is a billionaire. Nilienda Dubai mwaka fulani, miaka mingapi imepita, nilienda Dubai siku moja, tulikuwa na rafiki zangu wengine wanakuja hata kwenye kongamano la hilo, tunaenda Dar es Salaam kwenye Penelo wanakuja. Tumefika tukamkuta amechukua ile, unajua Dubai ndio kuna hoteli ambayo ni 7 star na iko baharini hiyo hoteli, na chumba kimoja pale unajua dola ngapi per night? Dola 24,000 per night. Na yeye ameenda amekaa pale na delegation yake wiki mbili, si mnanielewa? Yeah. And he pays. Sasa come to back to my story. Mimi nikaamua kufanya biashara, lakini namwamini Mungu. Ni mtu wa imani, na Roho Mtakatifu. Mimi nimechukua ile LPO niliyopewa ambayo ina value ya milioni 12 kama nikilipwa milioni 12 na laki 8. Hiyo kitu siwezi kusahau maisha yangu yote. Sababu iko hapa. Nilikuwa ya kwanza, biashara ya kwanza nafanya mjini. Bas, kaenda kwa Muhindi anaitwa Masumini. Nafikiri wengine mnamfahamu Masumini. Nikamwambia Masumini, mimi nimepata order hii na naomba nipe mzigo nitakuletea lako. Ah, kagoma. Nilishinda pale. Nilishinda pale. Unajua wanasema omba kung'ang'ania. Niling'ang'ania. Bisha hapo kufunguliwa, si ndio? Hapo hapo. Niende wapi? Sioni pengine. Mimi nasukumwa hapa tu. Lakini niling'ang'ana na yule Muhindi mpaka wakaenda kula mchana wakaniacha. Mchana nikarudi. Wanarudi niko pale mlangoni. Wanafungua nipo. Mke akaniambia Onesmo, hapa bana vipi? Nikamwambia mimi niko hapa na shida. Sasa walivyoona nimekaa vile. Sina nimeomba na kuomba mchana ule alafu sijala chochote. Midomo imenikauka inatoa magamba. Wakaongea kindi choli choli choli, mwisho wakaniita bana utalipa hii pesa bana, mimi nalipa bana, kama nalipa. Bana wakanipa mzigo bana. Yaani hela yangu ilitumika kukodi pick up tu. Pick up tu kubeba mzigo. Nikaenda nikasupply ule mzigo. Nikalipwa. Nikaomba wakanifanyia chap chap wale jamaa. Wakanipa cheki yangu milioni 12 na laki 8. Nikaenda kuifanyia special clearance bank ili nilipe hela haraka kujenga uaminifu. Si mnanielewa? Kujenga nini? Ambacho mnakosa wengi sana. Ambacho watu wengi sana uaminifu, watu wengi sana sio waaminifu. Na ndio maana hamwendi popote, hamuinuki sababu mnakosa uaminifu. Na watu wanakosa kuwaamini tena. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa haya lakini kwa huwezi ukasema kuna mtu alinipa mtaji. Na kwa nini nilifanya vile? Mimi nilimwangalia Yakobo, nilimwangalia Ibrahim, nilimwangalia Isaka. Kwa nini Yakobo alikuwa ni bilionea na hakupewa mtaji na mtu? Yakobo. Achana na Ibrahim. Story yake huko tuiache kwanza. Tuache Isaka, anaweza kuwa mrithi kwa babake, si ndio? Njoo kwa Yakobo, inaonyesha wazi alienda kwa Labani akiwa hana kitu. Lakini akirudi akiwa milionea. Sawa sawa? Nani alimtajirisha? Mungu aliyekuwa naye. Ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yako. Tatizo ni kwamba unatafuta shortcut. Unatafuta ujuaji mwingi wewe mwenyewe. Tumechukua akili zetu tumeziweka mahali pa Roho Mtakatifu. Tumemshinda kuoperate, tumemzuia kuoperate kwenye maisha yetu. Kwa hatuwezi kuona matokeo yake. Kwa na akili zetu ziko so limited kiasi ambacho hatuwezi kuona ambacho Mungu alikusudia, ambako Mungu alikusudia. Sina nasema na mtu hapa. Huwezi kufika ambako Mungu alikusudia kwa sababu akili yako imezuiliwa karibu mno. Nasema na mtu hapa. Nasema na mtu mahali hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa ndio angalia kipengele kingine cha muhimu sana. Andika, Roho Mtakatifu ni Mungu. Andika. Roho Mtakatifu ni Mungu. Maana usije kusema Roho Mtakatifu kwa vitu tunaongelea kitu fulani hivi kinatokea mashariki kinaenda magharibi. Hamna. Roho Mtakatifu ni Mungu. Huyu Roho Mtakatifu tunamsema, tunazungumzia Mungu. Yeye ndio muumbaji, yeye ndio kila kitu. Ana sifa zote za uungu. Ni Mungu. Ametajwa kuanzia mwanzo. Mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa. Anasema hapo kwanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Na nchi ilikuwa nini?
Na ilikuwa utupu na maji yalikuwa yamefunika nini wapi? Juu ya uso wa nchi, si ndio? Na Roho wa Mungu akafanya nini? Akafanya nini? Akatulia juu ya vilindi vya uso wa nini? Akatulia pale. Then Mungu akafanya nini? Akasema. Kwa unaona tangu kwenye uumbaji yupo anafanya, si ndio? He is God. Lakini let me come with another reason today. Kitu cha msingi kabisa ambacho nataka kujua, cha kwanza cha msingi katika hivi ninavyosema hapa, nataka kujua kwamba kwanza na ukubaliana na mimi kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. He is God. Ni Mungu. Ndio maana hata hapa nimekuwa nikijaribu kuambia hawa, nyie hamtungi nyimbo za Roho Mtakatifu, za kumwabudu Roho Mtakatifu. How do you think about him? Kuna wimbo fulani niliwapa. Wanadharau. Wao wanaza kwao wanatoa chezi sebene, wanadharau vitu vya maana. Sababu ya ujinga usioujua. Siku wakiwa na akili watavirudia tu. Hamna mbaya. Niliwapa nyimbo ya Roho Mtakatifu hapa. Waliimba siku hii moja. Chana nayo hapa. Nini? Nini wanaleta leta hapa, lete kubamba. Mimi sijasema kubamba ni mbaya, lakini tuangalie vitu vingine vya umuhimu wake pia. Matamshi yako yanatamka kitu gani is very important. Tunaweza kusema bamba bamba, lakini sawa, lakini tuangalie misingi ya vitu. Fungua pamoja na mimi. Nataka nikuonyeshe kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu hasa. Tena ungeandika ni Mungu hasa. He is indeed God. He is indeed God. Yaani hicho ndio Kiingereza. He is indeed God. That's grammar. You know, sometimes grammar inavokaa unaona kama imekosewa, kumbe ndio yenyewe sasa. Amen. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 na 4. Niweke hapo kamanda. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 na 4. Tutamaliza muda sio mrefu. Kesho tunaendelea, si ndio? Leo tumeweka foundation. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Sawa sawa? Twende mbele. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uweza wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako kumwambia uongo hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Sio, umenielewa? Amezungumza, amemdanganya Roho Mtakatifu, si ndio? Huyu ni Petro sasa anamwambia Anania na mke wake. Hawa walikwenda wakauza kiwanja. Walitoa ahadi kanisani kama mnavyofanya kila siku. Anatoa kanisani, alafu ametoa ahadi kwamba sisi tunaenda kuuza nyumba, tunaenda kuuza kiwanja chetu, tutaleta hela kanisani. That's what they said. Hawakutaja kiwango wala hakikuandikwa kiwango popote. Lakini ukumbuke alipotoa ile ahadi, na ndivyo inavyotokea mpaka leo, na ndio maana walokole wengi wako hoi kwa sababu ya ujinga huu. Wako hoi kwa sababu ya ujinga huu. Ukitoa nadhiri mbele za Bwana, unapokwenda kushughulikia ile nadhiri, Roho wa Mungu anakwenda na wewe, kwa sababu everything ambacho umeahidi kwake ni mali yake tayari, mna ushirika naye tayari kwenye jambo hilo. Sawa sawa. Sasa nisikilize hapa. Wameenda wameuza kiwanja. For instance, okay, tuseme waliuza kwa milioni 5. Walipouza kwa milioni 5, wakarudi wakajadiliana Anania na Safira, mtu na mke wake. Wakasema bwana, tukubaliane kitu kimoja, Hizi hela na sisi tunazihitaji. Twende tukaseme tumeuza milioni 3. 2 hii tubakishe nyumbani kwa mambo yetu. Haina shida. Sasa wao walikuwa wanaweza kwenda kanisani wakamwambia Petro, mzee, tumeuza kiwanja milioni 5 lakini tuna shida milioni 2 tumebakisha, tumeleta 3. Wasingekufa. Wasingekufa. Ndio maana anasema hakikuwa katika uwezo wako. Sio, umenielewa? Lakini wao wamekuja wakasema mzee, tumeuza milioni 3. Lakini Roho Mtakatifu anamshuhudia Petro huku. Anasema naye kabisa 5. Wameuza 5. Huyu anasema 3, akasema jamani, kweli? Anasema tena ujue hapo walitaka kutupeleka 2. Sisi tumeng'ang'ana tumepandisha mpaka ngapi? 3. Anang'ang'ana kabisa mbele ya Petro. Petro alikasirika, akasema, akamwambia uongo huu. Kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu kiasi hiki? Hii kiwanja si mali yako? Si umeahidi mwenyewe? Ulipouza milioni 5 ungetoa 3, ukasema mimi nimebaki nazo, si za kwako.
Shida iko wapi? Kwani udanganya Roho Mtakatifu? Anasema hukumdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu, akafa. Alikufa instantly. Alianguka akafa hapo hapo. Sema siku hizi watu hawafi hivi physical death, lakini vifo viko vingi tu. Nakwambia ukweli, I'm very serious with this. Sawa sawa jamani. Vifo ni vingi ndani ya kanisa. People are dead kwenye mambo mengi tu. Hallelujah. Nasema hallelujah. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha hapa, Petro anachokionyesha hapa kwamba huyo Roho Mtakatifu ni mdanganya. Ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani wapendwa? Mungu. Tunakubaliana mpaka hapo? Kwa wakati wote ukaa ukijua Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa unapotaja Roho Mtakatifu, ukitaja Mungu, ukitaja Kristo Yesu, you are mentioning the same. It's the same. Yanakuelewa? Nasema yanakuelewa. Kuna mtu tunaendelea hapa vizuri? Nasema kuna mtu tunakwenda naye sawa hapa? Haleluya. Kwenye hiyo tena Roho Mtakatifu ni Mungu, mstari wa 3 na 4 tayari eh? Wakorintho wa pili 3:17. Wakorintho wa pili 3:17 tuione naye anasemaje? Wakorintho wa pili 3:17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Bwana ndio nani? Bwana ni nani? Si ni Mungu? Basi Bwana, angalia neno lile Bwana. Lile neno likitamka Bwana linamtaja Mungu. Sawa sawa. Linamtaja nani lile neno? Mungu. Wewe unaweza kusema basi Mungu ndiye nini? Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye nini? Uhuru. Kwa hiyo Mungu ni Roho. Kwa hiyo tunasema Roho Mtakatifu tunamzungumzia Mungu. Tunakubaliana mpaka hapo? Kuna swali lolote mpaka hapo? Kuna swali mpaka hapo? Haleluya. Nasema haleluya. Najaribu kutoa introduction chache chache hizi kwamba tujue. Alafu tuangalie tuseme Roho Mtakatifu ni kipawa au zawadi. Ni kipawa au zawadi tuliyopewa na Mungu. Sema tu ni kipawa au zawadi and then I will explain. Roho Mtakatifu ni kipawa au zawadi. Sawa wapendwa? Nasema sawa. Roho Mtakatifu ni kipawa ambacho Mungu amempa kila mwamini, kila mwamini. Ni cha kila mwamini. Na hiyo unajua Petro hakukubaliana na hii mwanzoni, lakini baadaye ikabidi afundishwe na Mungu mwenyewe. Ndio maana alipelekwa kwa Anania. Kwa Cornelius. Ndio maana akapelekwa kwa Cornelius. Ili aweze kutahiriwa kwenye jambo hili. Sawa sawa? Mtu anapomwamini Yesu Kristo na kupokea wokovu, Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu huyo na kuanza to impart. Unasemaje? To impart. Swali chake to impart nini? To impart? Eh? Kufanyaje? Kuchochea. Kuambukiza. Kwa chini ya ambukizo. Sawa, labda tuiweke hivyo. Na kuanza kuachilia ambukizo la kiroho ndani ya mtu. Inaitwa spiritual life impartation. Kwa hiyo ni imparting spiritual life, na anaambukiza, anaanza maisha tunasema maisha ya kiroho, tunakuwa rohoni. Now hii misemo tunaizungumza mtu wa rohoni. Kuna kijana mmoja nakaa naye pale nyumbani sasa hivi, ni mjukuu wangu. Ni mjukuu wa dadangu mkubwa. Kwa hiyo mimi ananiita babu. Yeye dadangu ni wa pili, mimi ni wa saba. Sasa yeye ni mjukuu wake kabisa, kabisa, mtoto wa binti yake. Sasa nimemchukua niko naye hapo. Na yeye ameoa, ameacha mke wake huko, nimemleta kwa kazi maalum hapa. Sasa hivi ndo anatafuta chumba alete mke wake. Ni mkubwa, mkubwa tu. Sasa majuzi nikawa nimetoka. Nimetoka toka kidogo, afu nikawa nikalala huko, afu kesho yake nikarudi. Sasa kesho yake nimekuta hadithi kali sana. Ameokoka lakini hataki kusali makanisa kama hapa, hataki kabisa. Na ana sababu zake za msingi sana kwake, anasema makanisa haya ama makanisa ya mtu binafsi haya. Unajua ametoka kijijini, wamefundishwa vibaya.
Na mimi sitaki kumlazimisha. Fikiri anakula nyumbani kwangu hapo na analala hapo hapo aisee. Lakini sijampush. Anasema anasali kanisa ambalo ni dhehebu linaloeleweka, FPCT. Anasali FPCT. Na mimi nikasema haleluya. Anasema unajua kwa mfano anawaambia watu kama kanisa la babu hili ni la kwake. Ameanzisha mwenyewe. Sasa yule mtu akamwambia hata FPCT ilianzishwa na mtu, akasema lakini ni la kwetu wote. Kumbe hili ni la kwangu tu hapa jamani. Oh, hii hatari sana, nimecheka. Nilishindwa hata kumuuliza chochote. Nikasema oh, huyu bado mbumbumbu kweli kweli huyu. Inabidi uanze naye mbali kweli. Haleluya. Inabidi uanze naye mbali sana sasa. So haya maisha tunasema maisha ya kiroho. Juzi akatoa kale akasema yeye alisema yeye nilipotoka siku hiyo alisumbuliwa na wachawi pale nyumbani. Actually mimi ndo nilichelewa kurudi. No, hii ni nyingine. Hii ni ambayo nilirudi. Nilirudi is very late. Na nilitegesha lile gate in a way I can open it myself. Kama nijua nikichelewa huyu akilala, kwa hiyo nikaja kweli nikalibinjua, nikaingia sasa, nikaingia nikafunga, alafu nikaenda nikafungua mlango wa jikoni kule nikaingia. Sasa namuita, nikamuita Yakobo, anaitwa Yakobo, Yakobo. Sasa akasikia Yakobo. Nilipiga simu akuamka, nikagonga geti, piga honi, nikaona hii hapa, nikatafuta mbinu mpaka nikalifungua. Of course mimi nalijulia mimi mwenyewe. So na mimi nikiingia mbwa huwa habweki. Nikiingia habweki kabisa, wanatikisa mikia tu. Mimi wasiona master ameshaingia. Sasa bwana huyu jamaa nikamuita Yakobo. Yakobo. Sasa yeye kumbe anaota. Anaitwa, anaota anaitwa. Mimi nikapitiza nikaenda chumbani. Nimeshaingia, nikaingia bafuni nikajimwagia maji, nikaingia kulala. Yeye ndio akaamka. Naitwa. Akatoka, akafungua. Akaenda mpaka nje, mpaka kwenye geti. Akasikilizia, hamna kitu. Mbwa anafanya fujo, akarudi. Cheki hamna. Kawasha taa zote, hamna kitu. Kafunga, karudi kulala. Mimi namsikia. Mimi namsikia vizuri tu. Kesho yake sasa anahadithia watu. Alikuwa babu na wachawi sana. Jana walinivamia. Kwa nini? Yaani wachawi wananiita kwa sauti ya babu. Nifungue Yakobo, nifungulie geti. Sasa yule mtu akamuuliza. Hiyo haijawa fani, fani ni hii hapa. Yule mtu akamuuliza, wewe ulijuaje ni wachawi? Akasema, mimi ni mtu wa rohoni. Akasema mimi ni mtu wa rohoni sana. Na mimi ni muombaji sana. Unaona maneno hayo? Mimi ni muombaji sana. Kwa wachawi huwa unajua ukiwa uishi mahala, kwa mfano mimi nimetoka kule kijijini, nimekuja hapa. Wale wachawi wa kule wameshawataarifu hapa. Kuna alama wachawi wanakuwekea. Sasa nikasema mpaka mchawi amekuweka alama. Wewe ni shida. Wewe una matatizo. Si mnanielewa? Sasa kuna namna ambavyo huwa tunajiidentify na ukiroho. Si mnanielewa? Walokole kuna namna wanajifanya kuna ukiroho. Kuna ule ukiroho ambao tunaufanya kwa tunajaribu kuportray kwenye sura zetu kwamba niko kiroho. Kwa mfano kukunja uso. So unaona ni it's easy. Unaona tu mtu namwambia dadangu njoo hapa uombe, anataka aonyeshe yeye yuko spiritual. Sasa hallelujah. Oh. Niseme nini Bwana? Oh. Sasa hii anajaribu sasa na kule wa kiroho wenye kiroho kama cha kwake sasa. Walioko kule na wanaanza Na ukimuuliza mtu wa namna hiyo, kwa nini unafanya? Anakuambia nilikuwa nafuta uwepo. It's normal, si ndio? Kwa hamjaona huko mlikotoka. Hiki ndio kiroho cha walokole. Kwa ujinga wanafikiri wenyewe kiroho. Sasa Biblia inatuonyesha hapa wazi. Haleluya. Kwamba Roho Mtakatifu akiingia anaanza kukuambukiza yale maisha ya rohoni. Unaanza kuwa mtu wa rohoni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Haui rohoni kwa sababu ya hizo gimmicks, hizo mbwembwe. Kuna hizi tunaita Pentecostal gimmicks, yani mbwembwe za Wapentekoste. Wapentekoste wana mbwembwe wewe. Hey! Unaona mtu anasema ananena kwa lugha.
Anasema kama vile mganga anapandisha mashetani. Vitu vya ajabu kabisa. You go to a church, unakuta wananena kwa lugha. Kara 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 kara. Kwa mimi nikianza kunena kara kara hapa, utaona watu wote wanasema kara kara kara. Roho Mtakatifu, now listen. Roho Mtakatifu anapoanza kuzungumza, anazungumza, hajifunzi kuzungumza. Nafikiri nimeeleweka hapo. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu anapoingia anaanza kuimpart maisha yako. Zile tabia za kiungu zinaanza kuumbika ndani yako. Ulikuwa huwezi kusamehe, unasamehe. Ulikuwa upendi watu, unaanza kupenda. Ulikuwa huwezi kutoa, you give. Ulikuwa huwezi kuomba, you can pray. Sawa sawa? Ulikuwa huna fellowship na watu, you start fellowshipping with the other people. Sio, umenielewa? Kwa sababu yeye anaanza kuimpart vitu ndani yako. Lakini ukiona mtu anasema ana Roho Mtakatifu, alafu unamfahamu alivyokuwa zamani na alivyo sasa, ukiuone difference, then hakuna Roho Mtakatifu amefanya kazi hapa. Kwa maana nyingine hayumo, amebambikwa. Naelewa ninachosema hapo? Kwa hiyo hii impartation ndio tunataka itokee ndani ya kanisa, kwamba tupokee ujazo wa Roho Mtakatifu, tupokee ubatizo wa Roho Mtakatifu, alafu na sisi picha halisi, yani uhalisia wa maisha ya Roho Mtakatifu uanze kudhihirika. Sema amen. Alisema kwa mfano Matendo ya Mitume 2 anasemaje hapo? 30, tumesema ni kipawa au ni zawadi, si ndio? Matendo ya Mitume 2:38 na 39. Matendo ya Mitume 2:38 na 39. Twende kamanda. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kinini? Anakuwa kipawa huyo Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu. Alafu anasemaje baada ya hapo? Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Hii inaendelea mpaka mwisho wa dunia. Hii ni ahadi tuliyopewa. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelea haya. Soma pia Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39. Yohana sura 7 mstari wa 37 mpaka wa 39. Kwa kuwa ahadi hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Na aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai. Hapa ndipo tulitoa jina la kanisa letu Living Water. Hapa ndipo nilipotoa jina la kanisa. Wakati na ukweli mimi ndio founder, lakini ni kanisa letu wote, si ndio? Sio la mtu mmoja. Hallelujah. Ndio maana unaona sasa everywhere wanasema hivyo, si ndio? Si jamaa kanimaliza sana yule. Na nimempangia mjadala wa pole pole na maandiko. Namuonyesha mjadala, nataka nimpangie atalainika tu hapa. Mbona kitu kidogo nimempa time tu. Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonenwa. Mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Sawa sawa? Hapa anasema na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Maana yake hajatukuzwa, hajachukuliwa mbinguni. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo wakati Roho alikuwa hajaja alisema maneno. 39 anasemaje? Ndio hiyo, si ndio? Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo alikuwa anazungumza habari ya Roho kwamba akija mito ya maji iliyo hai itatoka ndani ya watu. Kwa hiyo unajua anapozungumzia hii Roho Mtakatifu akiwepo hapa, hata maneno yako kwa watu yanakuwa na munyu. Yana munyu, yanakolea munyu. Kuna mtu anasema ana Roho Mtakatifu, ngoja afunue kinywa. Ngoja afunue kinywa. Utafika anakunywa maji ya septic tank. Maneno mabaya, maneno machafu. Kila mtu anaumia kwa maneno yake. Mimi niliwahi kuwa na mama mchungaji, mke wa mchungaji wetu mmoja hivi. Mimi tu nilikuja kujua shida iko wapi. Peke yangu nilikuja kujua shida iko wapi. Yaani yule mama akikwambia neno, akikutamkia neno linakuumiza miezi 6. Mpaka nikagundua, siku moja nikasema hapana, huyu mama ni mchawi. Sawa, ni mke wa mchungaji lakini hapana, ana spirit ya kichawi ndani yake. Haiwezekani. Hata mimi alisema kaneno mbele yangu, japo akanihusu, lakini Kalinisumbua mimi, unajua mimi najijua nilivyo mwepesi kuachilia vitu. Lakini ile haikutoka. Nilifanyia toba halisi. Nilifanyia mkakati kitoke ndani yangu. Kwanza hapa nimekisemea kimeanza kuja. Haleluya. Si mnanielewa ninachosema hapo? Alikuwa na maneno. Hapana, hapana. Lakini anasema na Roho Mtakatifu. Sasa ni mtakatifu au mtakafujo? Mimi ndio sijaelewa. Haleluya. Hii ni introduction jamani natoa. Jamani, sawa sawa. Fundisho lenyewe halijakolea. Ukumbuke bado tuna siku tatu mbele. Amen. Na hizi siku tatu hatutamaliza. Ni hii summary tu ya introduction ndio nitakaenda kumalizia, baadaye tutapanga tena. Yanakuelewa? Na hii naamini mpaka Jumapili mwenye nia kabisa ukitoka hapo ukaenda ukasoma hivi ukaomba utajazwa hata huko nyumbani. Haleluya. Nasema haleluya. Kitu kingine tunataka kuangalia ni kazi ya Roho Mtakatifu au kazi za Roho Mtakatifu, the work of the Holy Spirit. Kazi za Roho Mtakatifu. Sasa hapa sitaenda tena, muda umeisha, ila kesho tutaanzia hapo, si ndio? Kazi za Roho Mtakatifu. Tutaanza na kazi za Roho Mtakatifu A, ndani ya maisha binafsi ya mwamini. Ndani ya maisha binafsi ya mwamini. Tutaanzia hapo kesho, na Mungu awabariki sana. Tutaendelea kesho. Sasa hivi ni saa 1 tayari. Sio kweupe hivi ni kwa sababu ni magharibi. Dar es Salaam sasa hivi kuna giza. Mashariki sasa hivi kuna giza. Huku ni magharibi magharibi sana. Haleluya. Kuna swali lolote? Inaeleweka? Tunaenda vizuri eh? Ehe. Nimejaribu kulainisha sana vitu, twende pole pole hivyo, hatua kwa hatua hatua hivyo hivyo. Lakini in the long run huko mbele nitakuja kutengeneza kozi maalum ya Roho Mtakatifu. Special kozi kabisa. Ina vitu deep kidogo, vizito vizito ndani kabisa, tunajifunza mambo mazito. Kongora kabisa kabisa kabisa. Hivyo mpaka tujue vitu vyote huko ndani. Nina buku fulani hapa niliandikaga notes zangu zipo, nataka ni revise afu nione tunafanyaje. Amen. Na leo ndio nilikuwa ninaangalia daftari langu la kwanza nilipookoka. Leo nilikuwa nalisoma leo. Daftari langu la kwanza nilipookoka limechakaa kama bibi wa miaka 2000. Haleluya. Naomba tusimame. Mlikuwa mnapeleka live au bado inaenda live? Oh. Ah, watu hata mniambii. Hebu simameni kama wanajeshi kidogo. Simameni kama wajeshi. Mmebarikiwa? Imeeleweka? Kweli? Inaeleweka vizuri? Nitajitahidi kufundisha pole pole. Nitajitahidi. Inua mikono yako miwili. Oh, thank you Jesus. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa penzi lako na uaminifu wako. Jioni hii imekuwa ya tofauti na maisha yetu. Kwa kuwa wewe umesema na maisha yetu, umetufundisha. Na si Baba, maneno haya yaendelee kuzunguka katika fahamu zetu, katika akili zetu na mioyo yetu. Ndani ya kila mmoja wetu yaendelee kufanya kazi kwa utukufu wako Yesu. Asante kwa sababu hatatokea mtu katikati yetu atakayepungukiwa, bali wote wataiona faida yako Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao. Asante kwa sababu hutamwacha hata mmoja, wala hutamvuka hata mmoja, bali kila mmoja ataguswa na uwepo wako na nguvu yako. Na zaidi sana utafurika ndani ya watu wako na kuwaendesha na kuwaongoza katika kweli yako, hata wote wakajua hakika Mungu unaishi, wakajua hakika Mungu una upendo wa tofauti na unatutendea yaliyo makuu. Baba, nabariki watoto wako. Nataka mtu mmoja ainue sauti yake amshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu ndani yake, kwa sababu kila mmoja ana Roho Mtakatifu. Kila mmoja ana Roho Mtakatifu. Shukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Wewe paza sauti yako, sema asante kwa Roho Mtakatifu, sema maneno ya shukrani na Mungu akubariki sana. Haleluya. Thank you Jesus. Sema neno la shukrani kwa Roho Mtakatifu. Wewe mshukuru tu. Shukuru, amekuwa mwema sana kwetu. Ametuchukua mpaka hapa, amekuwa mwaminifu mno kwetu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Inua mkono wako, sema Roho Mtakatifu, nasihi utawala wako na maongozi yako ndani ya maisha yangu. Kuanzia sasa nilipoanza kusikia maneno haya, nasihi neema ya utawala wako na maongozi yako. Omba juu ya utawala wa Roho Mtakatifu ndani yako. Na hili ndio ombi letu kila siku, muombe Roho Mtakatifu utawala wake ndani yako. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Sihi utawala wa Roho Mtakatifu ndani yako. Sihi utawala wa Roho Mtakatifu. Mwambie achukue nafasi ndani yako. Mwambie uko tayari, muonyeshe jinsi ulivyo tayari. Muonyeshe jinsi ulivyo na kiu na yeye, jinsi unavyomhitaji yeye. Onyesha jinsi alivyo wa muhimu kuliko chochote, kwamba bila yeye wewe si chochote. Tumuonyeshe kwamba bila yeye sisi si chochote. Hallelujah, hallelujah. Oh yes. Thank you Jesus. Oh yes. Asante Baba. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa mwanzo huu wa semina hii, na nasihi neema yako ndani ya watoto wako. Haya tunayojifunza yadhihirishe mwenyewe kwa utukufu wako Mungu. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Kamata sadaka yako nzuri, tumtolee Mungu. Kesho naomba tuwahi tuweze kuanza mapema, alafu tuweze kwenda mbali kidogo. Sawa sawa? Haya, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo kamata sadaka yako nzuri, mtolee Mungu sadaka hapa. Alafu haleluya. Naomba tuwe sadaka. Morris. Sawa.